Ushawahi kujiuliza kwa nini unaweza ukawa unafanya kitu fulani alafu kuna watu wana fursa ambazo wanaweza wakakurecommend, wakakutaja, wakakupa nafasi, lakini kwa namna fulani tu unakuta kama vile wanakusahau, hawakutaji. Ziko sababu kwa nini mtu anaweza asiwe anakutaja. Pengine unafanya biashara na unakuta kuna sehemu kuna bidhaa zinahitajika kama unazouza, lakini kuna mtu wako wa karibu ana hiyo taarifa au anaweza kushawishi watu wanunue kutoka kwako, lakini hakutaji. Au wakati mwingine pengine nafasi ya kazi inatokea na unaona kabisa huyu mtu alikuwa anajua kama mimi nilikuwa nahitaji na pengine nina vigezo vya kuwa nayo nafasi, lakini unashangaa hakutaji. Au una kipaji fulani kinahitajika mahali, lakini bado mtu anakuwa hakutaji. Sasa ziko sababu kwa nini watu hawakutaji kwenye fursa, hasa watu wako wale wa karibu. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna watu ambao hawakuamini bado. Yaani wanaona kama vile utawaangusha. Unajua mtu anapokupendekeza mahali ni kama vile umebeba jina lake, umebeba sifa yake. Sasa kuna watu ambao wanahofia, wanasema ni kweli unafanya, ni kweli una hii biashara, ni kweli umesema kwamba una uwezo wa kufanya jambo hili fulani, lakini yule mtu unakuta hakuamini. Hakuamini kwa sababu pengine ile nafasi ana mahusiano mazuri na wale watu, na anaogopa kabisa ukienda ukafanya vibaya ukaboronga, manake na yeye pia atakuwa ameboronga. Au wakati mwingine ni nafasi ambayo anaiona au ni fursa anaiona ni kubwa kuliko uwezo wako. Yaani anaona kama vile ukienda hautaweza kuperform namna ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kwanza. Kwa hiyo kuna wakati usishangae mtu kwenda kupendekeza kwa sababu pengine hakuamini. Lakini sababu ya pili ni wako watu ambao hawakupendekezi kwa sababu tu wana wivu. Yaani mtu anaona wivu kwamba utapata nafasi, pengine itakutengenezea pesa au itakutengenezea jina au itakukutanisha na watu wa aina fulani ambao yeye anaona kama vile haustahili bado kukutana nao. Kwa hiyo ni kama vile wivu tu mtu unamsumbua kwamba huyu mtu nikimpa hii fursa atafanya kitu au atapata kitu ambacho pengine atapata kiwango cha pesa atalingana na mimi, au atapata kiwango cha pesa zaidi yangu mimi, au pengine atafika sehemu ambayo mimi nilikuwa sijawahi kufika. Kwa hiyo ni ule wivu tu wa mwanadamu ambao anaona kama vile astahili kufanya hivyo kwa sababu haustahili kupata hicho kitu ukamzidi kwa namna fulani. Wakati mwingine sio kwamba unataka kulingana nao, wakati mwingine unaweza ukajikuta uko chini sana kuliko wao, lakini tu kwa sababu za wivu. Unajua mtu akishakuwa na wivu haijalishi amekuacha na amekuzidi kwa kiwango gani, bado tu atakuwa anaona si kitu sahihi wewe kukupa fursa kutoka hapo ulipo, kwa sababu wako watu ambao wanatamani uendelee kuwa hapo hapo ulipo, usiwafikie wala usiwazidi. Sababu ya tatu ni kwamba hawa watu ni kwa sababu pengine wana mtu mwingine ambaye ni bora zaidi yako. Unajua ukiwa unafahamiana na mtu na unafanya kitu fulani, assumption yako au fikra zako zinakwambia kwamba pengine yule mtu hana mtu mwingine anayefanya kitu kama wewe isipokuwa wewe mwenyewe. Usichojua ni kwamba katika mtandao wa kila mtu kuna watu wanaofanya kitu kinachofanana zaidi ya mmoja. Yaani kama wewe unauza bidhaa, ina maana huyu mtu anajua watu wengine wengi ambao wanauza bidhaa kama wewe. Kama wewe pengine ni unafanya kazi fulani au unatafuta ajira fulani, tayari ameshakutana na watu wengi ambao wana sifa kama za kwako na wanatafuta fursa ya ajira kama ya kwako. Kwa hiyo kuna wakati mtu akupendekezi kwa sababu anaona fursa imetokea kweli na ni fursa ambayo inakuhusu, lakini katika mtandao wake kuna mtu mwingine ambaye ni bora zaidi yako. Pengine ni bora kwa sababu ana uzoefu wa muda mrefu, pengine ni bora kwa sababu alisha kufanya naye kazi akampa matokeo ambayo alikuwa anatarajia. Pengine ni bora zaidi kwa sababu pengine ni mtu ambaye ana mashine pengine nzuri zaidi au viwango vya vitu anavyofanya ni bora zaidi kuliko vya kwako. Kwa hiyo si kwamba ana sababu nyingine yote tu, ni kwa sababu tu anaona kuna mwingine anaweza akampata akafanya ile kazi kwa ubora zaidi. Kwa maana katika mazingira kama haya, wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unaboresha kile unachokifanya ili anapotafuta mtu bora katika network yake, wewe pia uwe mmoja wapo. Na sababu ya nne ya mwisho ni kwamba kuna watu ambao hawakupendekezi kwa sababu wanaona wewe hauhitaji hiyo fursa. Unajua ni ajabu sana kwenye maisha, unaweza ukawa una kitu unakihitaji, lakini kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi, kwa maneno unayozungumza, kwa jinsi unavyojizungumzia, watu wanaona tayari umeshajitosheleza. Kwa hiyo unakuta mtu akipata fursa anasema hii fursa itakuwa ndogo sana kwa huyu mtu, pengine hata uhitaji, pengine tayari ana pesa, pengine ana fursa kubwa zaidi. Ndio maana tunasema wakati mwingine ni vizuri sana watu wako wa karibu wajue unachokihitaji. Usiassume, usifikiri tu, yani usiweke nadharia tu kwamba watu watajua kwamba anahitaji. Hapana, kama unatafuta kazi mwambie kwamba natafuta kazi. Kama unatafuta tenda mwambie natafuta tenda. Kama unafanya biashara mwambie ninafanya biashara fulani, na supply bidhaa fulani. Kwa ili watu wajue kwamba una uhitaji wa jambo fulani. Kwa sababu usipojua, maana yake fursa ikitokea hawatakupendekeza. Na kitu kingine cha kuzingatia hapa ni kwamba kuna wakati watu wanajiposition au wanajiweka katika namna ambayo watu wengine wanaona kama vile hawahitaji msaada kabisa. Hii ndio maana unakuta mtu ambaye alikuwa anatakiwa amsaidie Unakuta anashindwa kumsaidia kwa sababu akikuangalia maisha yako, unavyojiweka, unavyoongea, maneno yako, mipango yako na namna unavyoelezea maisha yako jinsi alivyo, mtu anaona kabisa huyu mtu amejitosheleza. Kwa hata fursa ikitokea, unashangaa hakutaji, anataja tu watu wengine ambao anawahisi wana uhitaji zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hakutaji tu kwa sababu anaona umejitosheleza, na wakati mwingine kwa sababu pengine namna unavyojiweka, namna unavyoongea, unavyojisifia sana, unavyojionyesha kwamba tayari umeshafika, unavyojionyesha kwamba una uhitaji, unavyodharau baadhi ya vitu, kwa mtu anaona kabisa huyu mtu hata nikimpa kazi haitamsaidia. Kwa anaenda anatafuta mtu mwingine. Hizi ndio sababu ambazo zinafanya watu wetu wa karibu sana wakati mwingine wasiweze kututaja. Ningependa nisikie kutoka kwako. Je, katika maisha yako wewe umeshawahi kukutana na scenario ambayo mtu ulikuwa unaona ni wako karibu amepata fursa na fursa inakuhusu na hakukutaja, na pengine unafikiri kwa nini hakukutaja? Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitafurahi zaidi ili tuendelee kujifunza. See you at the top.